Historia ya kina mama katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika tunaweza kusema zinaanza na Bwana John Hatch kutoka chama cha Leba Uingereza. TANU ilipoanzishwa mwaka wa 54, hawakupita muda mrefu wakamwalika John Hatch kuja Tanganyika. Sasa wakafanya mkutano pale Mnazi Mmoja, na wakalimani walikuwa wawili, Oscar Kambona na Ali Mwinyi Tambwe. Lakini Hatch alipokuwa pale Mnazi Mmoja anatizama, anaona wanaume watupu, na hata walipomwalika kwenye mikutano mingine akawa haoni wanawake. Katika dhifa walioifanya pale Anatoglo, akawaambia, na alimwambia mtu mmoja anaitwa Schneider Abdullahi Plantan, akamwambia Schneider, nyinyi TANU hamna wanawake? Akasema sisi Leba Uingereza kura zetu nyingi tunapata kutoka wanawake, lazima nyinyi mwanzishe tawi la wanawake. Ndio Schneider sasa akenda kwa Tatu Binti Mzee. Huyu bibi alikuwa anakaa mtaa wa siku zile ukiitwa Kick Street, Kariakoo hapo. Akamwambia Bi Tatu, nataka tufanye tawi bwana wanawake bwana, chama chetu tunataka uhuru sisi. Akasema bwana, mimi hii kazi hebu nenda kwa Titi. Kwa sababu wakati ule Titi alikuwa na kundi lake la kina mama linaitwa Bomba Kusema. Ilikuwa vyama vya wanawake katika harusi na nini, wanakutana wanaimba nyimbo. Titi, kuna hii kazi kubwa hii, lakini zungumza na mume wangu. Akazungumza na mumewe Boy Sulemani, akampa ruhusa. Sasa kuanzia pale sasa ikawa wanapokuwa na mikutano ya TANU wanakutana kama jioni hivi nyumbani kwa Abdu Sykes. Abdu Sykes mtu muhimu sana katika historia ya TANU. Yeye ndio mtu ambaye alimpokea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kadi zao ziliongozana, kadi namba 1 Julius Nyerere, kadi namba 2 Ali Sykes, kadi namba 3 Abdu Sykes. Pale sasa Bwana Abdu akawaleta jamaa zake ambao yeye alikuwa anachukulia kama mama na wengine dada zake. Akamleta Bichiku binti Saidi Kisusa ambaye alikuwa na watoto wawili, mmoja akiitwa Mwalimu Sakina, alikuwa mwalimu wa shule, wa pili Mwalimu Fatna, naye mwalimu wa shule vile vile katika shule ambayo inaitwa Aljamiatul Islamia Muslim School. Ipo mpaka leo ile jengo la hiyo shule. Sasa wale na ndio wanawake wa kwanza wale kujuana na Mama Maria Nyerere. Ikawa wanawake sasa wanapewa majukumu, nyinyi kesho kwenye mkutano Mnazi Mmoja mkija pale vigelegele na kumwaga nyimbo. Sasa wale wakabadilisha zile nyimbo zilikuwa wanaimba kwenye harusi, zikawa sasa zimebadilishwa zinaimba kwenye mikutano ya TANU, na kwa kweli ilikuwa inasisimua sana. Kwa nyimbo moja wanasema mwalimu alikuwa akiimba nyimbo hii ilikuwa ikimgusa sana moyo wake. Inakwenda hivi, nasema, Mheshimiwa twakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Na ikianza hivyo ule umma mzima wanaingia kuimba ile nyimbo. Basi hii ndio ilikuwa hali wakati ule, ndio wanaanza sasa kina mama. Hiyo ya kuja sasa kuwa na taasisi maalum kina mama, hiyo itakuja baadaye tena, mambo yasha wiva, na hasa baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka Umoja wa Mataifa mwaka 55, ile safari yake ya kwanza. Ndugu yangu mtazamaji wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mengi mengi katika historia ya TANU wewe hujapata kuyasikia, yatakushangaza. Lakini ukitaka kusoma zaidi, kusikiliza zaidi habari hizi, basi hebu bofya hapo chini hapo uweze kuingia usubscribe, utanisikiliza ninavyokupa historia ya TANU ambayo si wengi walikuwa wanaijua. Wao walikuwa wanajua kama Mwalimu Nyerere alikuwa anaitwa mwalimu na jina hili alipewa na Dr. Mohamed, na si mwalimu wa darasani, mwalimu anawasomesha Waingereza siasa.